Tuliomba madarasa 12,000 tukipiga makadirio kwamba watoto watakaofaulu watafaulu kwa asilimia 90, lakini matokeo ya mitihani ufaulu ni asilimia 82. Kwa hiyo tunayo taarifa, tunapenda kukupa taarifa kwamba tuna madarasa ya ziada 2292 ambayo yatasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi wa vidato vingine, yaani kidato cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano. Kwa hiyo sambamba na kwamba form 1 wote watakuwa darasani tarehe 17 Januari, lakini pia tutapunguza msongamano wa wanafunzi katika shule zetu za sekondari. Mheshimiwa Rais, ujenzi pia wa madarasa haya ya sekondari tunaenda pia kuwaepusha watoto wetu hususan wa kike kupata mimba za utotoni pamoja na watoto wa kiume kwenda kufanya shughuli za uvuvi, uchimbaji madini, kwa sababu unapomwambia mtoto umefaulu lakini subiri miezi 3 mpaka tukamilishe madarasa, watoto wengi tulikuwa tunawapoteza katika kipindi cha miezi hiyo mitatu. Mheshimiwa Rais, niwahakikishie Watanzania kwamba uamuzi wako huu pia unakwenda kupunguza umbali wa wanafunzi kwenda shuleni, kwa sababu madarasa haya pia tumeyajenga kwenye shule za kata ambazo wanafunzi wapo, na hivyo kutolazimu wanafunzi kutembea kufuata shule badala ya shule ambazo ziko mbali.
Mama Yuko Kazini.